Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa. Tunakutana hapa Fetty Media, lengo likiwa ni moja tu, kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ndugu yangu ambaye bado hujachukua time muhimu kabisa ya kusubscribe, nikwambie unachelewa, kuna vitu vingi unapishana navyo. Cha msingi subscribe na kutana on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mkiendelea kuzipata habari zetu moto moto kutoka hapa Fetty Media. Mambo ni mengi, mambo ni moto, tupe sikio lako, tupe muda wako, tupe macho yako kutizama hapa Fetty Media ili mradi upate kile kitu ambacho nafsi yako itafurahia. Lakini pia nikwambie tu kwamba mshikaji wangu, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sauti hii hapa, nisisite kukukaribisha na kukuambia kwamba mambo ni mengi sana huku, utokuja kujutia kuichagua Fetty Media ikawa ni miongoni au media yako pendwa ambayo itakuwa ikikuhabarisha, kukupasha habari moto moto za ulimwengu mzima huu. Nisichoche sana, wacha nikupeleke katika ile habari ambayo imenifanya mimi leo katika tafiti zangu nipitepite nikaona hii inaweza ikakufaa wewe mdau wa Fetty Media. Kaa hapo hapo usibanduke. Lakini pia nikumbushe Fetty Media tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na mengine kede kede, yote tunakuja kukutana nao hapa Fetty Media. Nikwambie hapa ndo mahali sahihi kwa wewe kutulia na kupata kile kitu ambacho nafsi yako itapenda. Ni kuhusiana na posti nzito ambayo imeambatana na ujumbe. Haikuwa ni posti ya kawaida. Kama unavyojua bwana, mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Basi katika pita pita zetu tumekutana na ujumbe mzito au posti kubwa ambayo ndugu yetu Official Baba Levo ameiposti, lakini akaambatanisha na picha ya influencer mwenzie huyu alimaarufu kama Mwemba au DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, na akaambatanisha na maneno haya, na nukuu, anakwambia: mdogo wangu, nashukuru, mdogo wangu, nikushauri tu, hacha kushindana na mimi, utapata hasara. Nyumba niliyojenga ni sawasawa na ujenzi wa nyumba 7 kama zako. Mwezi wa 6 na kukaribisha kwenye uzinduzi wa nyumba yangu. Hiyo ni posti kutoka kwa Baba Levo ambayo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa mfanyabiashara mwenzie influencer huyu Mwijaku akimkaribisha. Lakini kubwa kuliko ambayo tumeangalia sisi wa Mbeya tukaona hiki kitu ambacho kimeshangaza wengi, licha ya kwamba wao ni kawaida ile kugombana gombana hapa na pale, lakini kwa ujumbe huu afu kuambatanisha na picha na kumtaja mtu moja kwa moja inaonekana ni bonge kubwa la mistake Baba Levo amelifanya. Umeona? So ikaenda ikaenda, Mwijaku ni mtu wa mitandao, as you know, ni DC wa Instagram. So katika pita pita pia naye akapandisha picha ikimuonyesha Baba Levo ameshika tama, lakini akaenda kumtumia ujumbe pale chini, yani I mean akaandika na caption pale chini. Mwijaku DC huyu akawa ameandika hivi: huyu mwehu akimaliza nyumba mwezi wa 6 2025 niiteni mbwa na mwiteni mbwa na nahama nchi. Najiuliza na kamali atamwachia nani? Gorofa sio kwapa mdogo wangu. Umeona, usishindane na mimi utapoteza iki usishindane na mimi utapotea. Hiki kina kirefu sana. Sina hela za kamali mimi, za mwamwa wewe. So ni masuala fulani ambayo ukiangalia yamekaa katika utani, lakini kubwa kuliko ni wawili hao kutupiana maneno, na sio mara ya kwanza au mara ya pili kwa wawili kutupiana maneno. Imekuwa ni mengi sana. As you remember, tangu Mwijaku alivyokuwa ametambulisha gorofa lake nakwambia la bilioni 1 sijui mbili point ngapi huko, basi pia Baba Levo akusita kumpandishia posti fulani ya kumkebei mtu mzima Mwijaku. Lakini vile tumeona pia Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye haamini kama Baba Levo ana uwezo wa kumalizia huo mjengo wake ambao unaujenga. Ni gorofa fulani kubwa amazing. Kama itakuwa vile ambavyo wametuonyesha, basi itakuwa ni bonge moja la mjengo. So wawili hao wamezidi kuchuana huko mitandaoni wakitupiana maneno hapa na pale, lakini kubwa kuliko tumeona machawa siku hizi wamezidi ku advance, wanaendelea, wanajenga majumba, wana magari mazuri, watoto wao wana enjoy life, familia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia usisahau tu juzi kati hapa Baba Levo alionyesha nyumba ya babake kijijini ambayo alinunua, mwisho wa siku ndugu akagawana hiyo hela, lakini yeye akaamua ngoja nijenge niweke ile memory ya baba yangu mzazi. Umeona? So akawa amepost kutuonyesha nyumba imekamilika na was look so nice kwa kweli. Umeona? So inawezekana ndugu yetu mwezi wa 6 akapata kukamilisha nyumba yake hiyo ambayo imekuwa ni bonge la tishio kwa mtu mzima Mwijaku, kwa sababu inavyoonekana bwana, tuache ushabiki pembeni. Nyumba ya mtu mzima Baba Levo ukichukua pale na kuikompea na nyumba ya Mwijaku, kwa kweli hata space Aristotle anakuambia mzee wa space kidogo amempita mengi. Inawezekana asiweze kufanikisha huu mwezi wa sita, lakini akaja kufanikisha na kitu kikaonekana kiko kikubwa na very different na kile kitu ambacho yuko nacho ndugu yetu Mwijaku. Ukiangalia mashindano fulani hivi mazuri sana, umeona ni mashindano ya maendeleo personal. Unakuta kuna wengine wanashindana afu mwisho wa siku wanaingia choo cha kike, wanaingia kwenye madeni, wanaingia kwenye mikopo ambayo sio ya lazima kwa ajili ya kutaka kushindana na mtu fulani. That's why unakutana na mtu pengine anapita huku na kule mtandaoni, anamwona msanii fulani kaenda kula bata, let's say Joel Otana au Leva au nje kabisa huko kaenda Dubai, basi naye anafanya afanyavyo, aidha kwa mkopo au kwa njia yoyote, ndio naye apate kufika Dubai kwa sababu mtu fulani ameenda kule. Alafu mwisho wa siku tunajikuta kwenye masuala ya madeni, wengine wanaingia kwenye masuala ya kutapeli watu, unamwamini mtu namkopesha, mwisho wa siku anakuzungusha na vitu vingine kama hivyo hapo. So vijana tuzidi kuamke, tupambanie ndoto zetu, tufike sehemu ambayo sisi tutakuwa proud of ourselves kwa kile kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, kazi zetu, juhudi zetu zote. Tumtangulize Mungu. Kwa sababu pia hata ukifuatia background hisi hawa watu wawili Baba Levo au ukimwangalia Mwijaku, wanakwambia kipindi cha nyuma unaweza kusema alikuwa ni mzee, sasa hivi azidi kuwa kijana. Kutokana na nini? Lifestyle, pesa ipo naongea, wanaendelea kupiga kazi, hawachagui na washajua wapi wao wakikaa wanapata mpunga basi wamestick hapo na mambo mengine yanazidi kuendelea. So ni hiko kitu ambacho nikasema no, siwezi nikakaa nacho mimi mwenyewe, nikapata kuhabarika mimi mwenyewe bila kumtumia link rafiki yangu. So mimi nakulinki vipi? Ndo kama hivi. Na kulinki hapa unapata kile kitu ambacho wewe mwenyewe umefurahi. Lakini design moja, kama tumekwenda kinyume na vile matarajio yako ambavyo ulikuwa unatarajia, basi nikwambie toa comment pale katika session ya comment pale, tutapitia kama kuna lolote ambalo ungewish tulifanye ili kuendelea kuboresha uchapakazi wetu, ufanyaji wetu wa kazi, basi usisite kutuandikia hapo chini. Lakini pia kitu kingine nikwambie wewe mdau wa michezo, burudani, mikasa, mambo mengine moto moto, matukio, hapa ndo mahala pake. Usibanduke, using'atuke, kaa na sisi ili mradi upate kile kitu ambacho utakifurahia, kitakupa mafunzo licha ya kuburudisha, kwa sababu ukizungumzia swala zima la mikasa bwana, licha ya burudani pia kuna jambo la kujifunza kupitia mkasa wa mtu fulani. Lakini licha ya kujifunza, unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao mna take some advice for people ambao wame give up na life kutokana na situation mbalimbali ambazo wamekuwa wakipitia. So cha msingi, we mdau wa michezo, kuna michezo humu, mdau wa masuala ya entertainment news ndo mahala pake, ma content si ma vitu gani, mambo yote moto moto utakutana nayo hapa Fetty Media. Cha msingi ukusubscribe, subscribe na kutana on notification. Vile vile usishie kuenjoy mwenyewe, enjoy na rafiki yako, enjoy na mwenzio kwa kumtumia link ili apate kupata kile kitu ambacho wewe unakipata huku kwetu ambako huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Ulikuwa na mimi mpaka time nyingine, mahali ni hapa Fetty Media. We love you so much and bye bye.